Wangu. Nyamaza.
Nyamaza vipi? Waliokuwa kila siku hali mwanangu imezidi kuwa mbaya, alafu unaniambia ninyamaze? Hmm?
Mke wangu, machozi yako hayamaanishi kuwa mwanetu ndio yatamponya. Kila nyumba ya matatizo huwa haikosi mlango wa kutokea. Tayari nimeshapata njia ya kumfanya mwanetu akapona.
Njia? Ni njia ipi hiyo? Iliyokuwa humu ndani hatuna kiasi chochote cha pesa, unasema kuna njia?
Ndiyo, njia ipo.
Zuu, mbona tupe chakula kwa hasira hivyo? Shida nini?
Shida mnaijua we na baba.
Ni shida ipi hiyo?
Kwa nini kila siku mimi mnanikataza nisiingie darasani?
Ah, usijali mtoto wangu, najua ni kiasi gani unapenda kwenda shule ili utimize malengo yako mwanangu, ila kuna issue naifuatilia baba yako. Ikikaa tu sawa, unarudi darasani sawa mwanangu?
Sawa, ila mkiendelea kuniongopea hivyo hivyo kila siku naweza nikazila chakula mwezi mzima.
Wala hatukuongopei mwanangu, sawa? Utarudi tu darasani, sawa mwanangu? Haya, kula wali wenyewe mzuri, nimepika kwa upendo wa mafuta mengi. Haya, kula mwanangu, usining'ate sasa. Una wali ulivyo mtamu mamako nilivyopika. Takununulia na viatu vya shule sawa?
Kaka, unaona alivyokupiga?
Nilikosea tu step. Ningewahi kutoka sidhani kama ungenikamata.
Kirahisi tu. Kaka, nikwambie, kinachoua kitu ni kitu. Angalia usije ukafa kwa ajili ya kakitu. Shauri yako mimi nakwambia.
Unamaanisha nini? Mbona unaniacha njia panda?
Na kuacha njia panda? Lini utaacha kutoka na wake za watu?
Wao wanajilesi, mimi nafanyaje?
Nacheka kama mazuri. Wanajilesi.
Sasa mimi nafanyaje?
Unaona sasa matokeo yake wanavyojilesi? Ipo siku hii sura unayolingia hii ndo wataiharibu. Kuna siku wataicharanga, sintaifahamu hii sura. Kaka, tafuta mwanamke wa peke yako. Usione vinaelea, vimeundwa. Usipobadilika kifo kinakuita.
Sema asante.
Wewe watu hawawezi wakahangaika na wake zao, wewe unafika tu unaanza kuwapalamia. Unachokitafuta utakipata.
Sasa Bwana Habi, mimi sioni kama hiyo njia uliyoichagua wewe ndio itaweza kumaliza tatizo lako.
Ni sawa, lakini sina njia nyingine tofauti na hiyo, na ndio njia ambayo nimeona inaweza ikarahisishia mambo yangu kwa wakati huu.
Habi, naomba nikuulize kitu. Unadhani ukiuza kile kiwanja ama ukaweka bondi kiwanja ukashindwa kulipa, utauza kitu gani kingine? Huoni kuwa utapoteza kiwanja? Na una kitu gani kingine tena cha kuweza kwenda kuweka bondi ili uweze kumaliza shida zako?
Ni sawa, na ninaona kabisa nakipoteza hivi hivi, lakini unadhani nafanya nini kingine? Nafanyaje? Yaani sioni nafanya nini kingine? Hebu niambie.
Okay, good. Abi, naomba kesho asubuhi ufike nyumbani. Kikubwa tu uwe mjasiri.
Ujasiri?
Dada, namhitaji mdogo wako.
Hayupo, katoka.
Dada, nina shida na mdogo wako. Naomba unitie mdogo wako.
Si nimekwambia hayupo, katoka au?
Okay. Naomba umwambie mdogo wako. Kwa ghadhabu jinsi nilizokuja nazo au hasira nilizo nazo ni sawasawa na mbogo aliyechunwa na risasi. Na laiti kama ningemkuta angekufa yeye au ningekufa mimi. Na hili lingekuwa ni fundisho kwa wale wote wanaotembea na haki za watu. Sijui unanielewa ninachokwambia? Naomba umwambie.
Vipi mume wangu? Mbona mapema sana leo?
Umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu niko poa. Ila leo sijalala kabisa. Hali ya mtoto usiku ilibadilika. Lakini pia usiku wako ulikuwa mrefu sana.
Kwa nini?
Usiku wa leo umemtaja sana mama na ulikuwa ukiweweseka mno.
Hey.
Hebu niambie ukweli. Ni ndoto gani hiyo ambayo imefanya mpaka usiku wako umekuwa mgumu kiasi hicho?
Ni kweli mume wangu. Nilimuota mama yako akiwa anamtaka mtoto tena kinguvu.
Sawa. Naamini hiyo ni ndoto tu. Isikufanye uwe mdhaifu kiasi hicho. Sawa mama.
Sawa.
Lakini pia leo kuna miadi na mtu niko nayo. Na ndio maana pia nimewahi kuamka mapema sana. Naomba niandalie maji ya kuoga ili niwahi nikaonana naye. Sawa mama.
Haina shida mume wangu.